Ambacho kinaweza kutofautisha wewe na mpagani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama vile Mungu ambavyo akisaidia, kama vile ambavyo Mungu akiponya midomo yetu. Jamani, kuna watu wana maneno machafu, si ndio? Yaani akikupa neno moja unaweza ukaenda kulala siku nzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu yule Mungu akiponya kinywa chake, ndani yake kinywa chake kinakuwa kina ladha. Akizungumza maneno yake anakuwa na ladha. Akizungumza maneno yake anakuwa anavutia. Kuna mtu mpaka akizungumza anatamani uzibe masikio. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna jirani yetu kwa tunaishi naye, hawezi kuongea neno pasipo kutukana. Ukikaa naye kila neno na tusi. Akikuita upendo na tusi juu. Hujamkosea, ila ni maisha ambayo amejiwekea. Mdomo wake ni mchafu, hauna ladha hata kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini sisi kwa kuwa ni Wakristo Yesu, tunapaswa kuwa na ladha. Katika kusema kwetu kunakuwa na ladha. Katika muonekano wetu kunakuwa na ladha. Sio umejipodoa mpaka tukawa hivi ndio yule au unawachanganya watu. Bwana Yesu atusaidie. Juzi nimekutana na dada tumesoma naye, simjui. Nimemsahau. Kajikoboloa. Nywele zinaning'inia huku. Sielewi ndio huyu. Ananiita mimi mbona sikukumbuki. Bwana Yesu atusaidie sana. Kapoteza ladha yake ya natural. Bwana Yesu atusaidie sana. Unatakiwa hata muonekano wako uwe na ladha. Sema yako iwe na ladha. Bwana Yesu atusaidie sana. Muonekano unakuwa na, yaani kila kitu kinakuwa na ladha mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Atukuzwe Yesu. Ainuliwe sana. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kama sisi ni chumvi ya ulimwengu, kuna mambo mengi bado ya kufanya na hatujafanya kabisa. Bado hatujafanya. Bado hatujafanya. Kila siku mambo yanazidi kubadilika. Kila siku ulimwengu unazidi kupinduka miguu juu juu chini. Si ndio? Si unajua jamani. Lakini bado Mungu yupo, ametupa neema tena ya kuishi. Mungu anapotupa neema ya kuishi, anataka bado tuendelee kufanya. Anaona bado hatujafanya. Na ndio maana Mungu anasema, yaani upendo nampa wiki moja. Lakini akisema bado hajafanya, ngoja nimuongezee wiki ya pili. Bado ngoja, lakini mbona ananikwasa? Ngoja nimuongezee mwezi. Mungu anaamini, yaani Mungu alivyo siku zote anaamini sisi tutabadilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe unaona ukipita mtaani hapo wamepagawa na maisha. Sema jamani, ina maana huyu hana hofu ya Mungu hata kidogo. Ina maana haogopi. Mungu akimtazama ile amoni vile. Mungu akimtazama anasema kuna siku nitarudi Injili. Bwana Yesu atusaidie sana. Juzi nina kuhubiri kaka ana rasi, naambia sasa kaka rasi hizi vipi hazinyolewi? Ananiambia nilikotolewa hizi rasi cha mtoto. Kama alikonitoa hata hizi akatoa. Unaona ana tattoo. Kajichora tattoo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini haya yote Yesu ameenda kuyatafuta huko aliko. Wamejificha machifu ndani ndani, Yesu kayapata. Wewe huyu mwamba. Yaani huyu ni mwamba. Ndio maana mimi ukinikuta na mhubiri sina wasiwasi naye. Sina wasiwasi naye kabisa. Najua alikonitoa. Najua alikonitoa. Hata hapa nilipo ni ushuhuda. Bwana Yesu atusaidie sana. Kipindi naandaa hili somo jana, nikaanza kukumbuka. Nikasema, kumbe sisi ni chumvi. Kama sisi ni chumvi, kumbe sisi ni ladha. Sasa Mungu, kama sisi ni ladha, nikaanza kukumbuka vitu vya nyuma. Nikaanza kukumbuka nikasema, kumbe ladha ni kila kitu kwenye maisha. Mungu, kama sisi ni ladha, kila kitu tunatakiwa kwenye maisha yetu kiwe na ladha. Kumbe Mungu hata kusema kwamba kunapaswa kuwa na ladha mbele za watu. Nikatafakari vitu vingi, nikaja kukumbuka, Mungu akanikumbusha vitu vingi. Nikakumbuka vitu vingi. Ila Mungu, kwani mimi niliwahi kuwa na choo hapa? Unajua, nimewaza vitu vingi jana, nimefikiria nikakaa, Mungu hivi kweli kweli kweli. Mambo mengi nimewaza. Lakini yote ya yote nasema hakika wewe ni jemedari. Unajua kuwatafuta watu waliofichwa. Jamani, Mungu anatupenda kwa namna isiyo ya kawaida. Watu wanamgomea Yesu, watu wanamfukuza Yesu kabisa. Jana nimeenda kuhubiri hapo Kihonda, tumetolewa balu. Mzee kashika panga. Katukuta tunamuombea mke wake.
Mke wake ana uvimbe umeshuka mpaka hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kasema wanangu, mimi naamini nikiombewa napona, niombeeni. Tumeanza kuomba, tuko katikati, mzee katoka ndani, ana magongo, kutembea hawezi. Wewe mama fulani, nilisemaje? Mama baba. Tumetolewa balo, tumefumba macho, nikafumba na kuta baba inatosa. Tunaondoka, tunaondoka. Kwa amani tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Baba tunaenda. Tusizalishane, watu wanatutazama. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, watu wanamgomea Yesu, watu hawataki. Lakini yote yote Yesu anahubiriwa. Yesu anahubiriwa. Na injili yako inashika kasi si ya kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusiache visingizio katika kumhubiri Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu anahubiriwa kwa namna yote ile. Bwana Yesu anahubiriwa kwa namna yote ile. Tusiseme jamani Mungu kwa sababu sina hichi siwezi kumhubiri Yesu. No, anahubiriwa Yesu kwa namna yote ile. Mimi nakumbuka mimi niliwahi kumwambia Mungu, mimi ukinipa spika sitalala asubuhi, mchana, jioni, nitakuhubiri muda wote. Jamani, tuache visingizio. Nilipopewa spika nikasema Mungu ukinipa kigari na seti ya muziki. Unaona? Yaani moyo hautosheki. Moyo hautosheki siku zote. Nikanaomba siku naambia Mungu, Mungu ananikumbusha jana. Unakumbuka uliniomba spika ukasema Mungu ukinipa spika mimi nitaingia vijiji vyote huko, nitahubiri. Mwanangu mbona hauendi? Mwanangu mbona hauendi? Usingizi ukakata. Na Mungu kweli siendi, nipe nguvu ya kwenda. Tamani kweli, lakini ukinipa kigari, unaona tamaa. Mungu hataki tamaa. Mungu hataki tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwili hautosheki. Anasema kamwe hatuwezi kutosheka. Nisaidie hilo andiko. Kutimiza tamaa za mwili. Kwa kuwa mwili upo radhi kushindana na roho, si ndio? Siku zote mwili unapambana kushindana na roho. Yaani siku zote mwili ukipewa hichi utagoma Mungu, lakini bana ukinipa kile, ukinipa hichi, yaani mwili hautosheki. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini yote yote Mungu azidi kututia nguvu, azidi kutuimarisha tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tusisahau kama sisi ni chumvi ya ulimwengu. Na chumvi ikiharibika, tumeona sababu ya chumvi kuharibika ni kwa sababu maovu yetu yametufarakanisha na uso wake. Hata asiweze kujitazama, lakini mchana leo anakuja tena kwa sura nyingine, anasema yeye ni mfinyanzi, anafinyanga tena hata vilivyoharibika. Anasema mimi ndiye niyafutayo makosa yenu, wala sitayakumbuka tena. Ambaye mwanzo alisema uovu wetu umetufarakanisha, lakini sasa hivi anakuja kwa sura nyingine, anasema kwamba mimi ndiye niyafutayo hayo maovu yenu na wala sitayakumbuka tena. Sharti ni moja tu, tuende mbele zake kwa kunyenyekea. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Simama kwa miguu yako. Yeye ni mfinyanzi.